Mwingine Hamisi Kigwangala amefika mkoani Mbeya na akizungumza na wadhamini wake ameelezea dhana ya ujana katika swala la uteuzi wa mgombea wa urais.
Hivyo hakuna miongoni mwa sisi wagombea mtu ambaye ana uzoefu na urais. Lakini kuna watu wamekaa kwenye serikali miaka 40, miaka 30, na hata ukiwauliza leo wamefanya nini, pengine hawana cha kukuonyesha. Sema baba. Lakini wanataka tu urais. Wanataka urais, akifika kuomba kura anasema mimi ni mzoefu sana. Mimi ni mzoefu sana. Lakini mwambie wewe katika miaka 30 ama 40 uliokaa kwenye serikali umefanya nini cha maana cha kutuonesha? Hawana cha kuonesha.
Ni Dr. Hamisi Kigwangala huyo, mtangaza nia ya urais kutoka Chama cha Mapinduzi CCM.
Naam. Na sasa tuelekee kuangalia shule ya sekondari ya kimataifa ya fedha ya jijini Dar es Salaam imeibuka mshindi wa medali ya dhahabu katika nyanja ya sayansi na biashara kwenye mashindano ya kimataifa yajulikanayo kama Genius Olympiad ambayo hushirikisha shule za sekondari kuanzia kidato cha 5 na 6. Lengo la mashindano hayo ni kutambua uwezo wa wanafunzi walionao katika mazingira halisi kutokana na elimu waliopitia, na mashindano hayo huandaliwa kila mwaka na Chuo Kikuu cha New York kampasi ya Oswego, ambapo mwaka huu jumla ya nchi 69 zilishiriki katika kinyang'anyiro hicho. Wanafunzi Seif Yahya Mhata na Halfan Jakaya Kikwete ndio waliowezesha shule yao kushinda medali hiyo kwa kuwasilisha mradi wao wa Vakaden. Wanafunzi wengine walioshiriki katika mashindano hayo ni Mwemezi Muzamil Katunzi, Goodluck Komba na Sajad El Amin, wakipatia shule yao medali 3 za shaba baada ya kuwasilisha mradi wa picha katika nyanja ya mazingira. Basi hapa studio tumewaalika Seif Yahya Mhata naye Halfan Jakaya Kikwete. Tutazungumza nao kuhusiana na tuzo hizi ulizozileta hapa nchini Tanzania. Kwanza karibuni sana.
Asante.
Asante.
Bila shaka wewe ni Seif Yahya Mhata, sio?
Yes.
Na yule kule ni Halfan. Karibu kwa mara nyingine tena.
Asante.
Mnajisikiaje sasa baada ya kupokea hizo tuzo, na mkiwa ni mna ujumbe gani kwa wanafunzi wengine ambao wanaoangalia hivi sasa?
Kusema kweli ni faraja na najisikia furaha kwa sababu tukiwa tuna represent nchi yetu, kikubwa sana zaidi ni tunaifanyia kwa ajili ya nchi yetu, hatufanyi kwa ajili ya kitu kingine chochote. Na sisi kwenda Marekani na kurudi Tanzania na medali ya dhahabu, watu wengi wanafurahi na sisi tunafurahi watu wakifurahi. Ndio.
Seif, labda niambie, huu mradi ulikuwa unahusisha nini sasa?
VCardin ni application ya simu. Kwa hiyo kama ukikutana na mtu una exchange business card, lakini zile business card mara nyingi unazipoteza ndani chini ya wiki moja ushazipoteza. Lakini kwa application yetu una exchange business card kutumia simu yako na always inakuwa saved on your mobile phone, alafu hauwezi kuipoteza na unaweza kukumbuka hata mlipokutana kila kitu.
Sasa mkishabadilishana hiyo business card, kadi ya kibiashara, mkishabadilishana nini kinafuata sasa hapo?
Kinachofuata, mkishabadilishana mnakuwa marafiki kwenye nani social media platform yetu ambayo ni www.vcardin.com. Alafu mkishakuwa marafiki on a website kama Facebook ambayo ni free, ndio mnaweza mka interact, you can share your business values, everything. Yani una nani ile urafiki wenu. So pale tu mnapo exchange business card afu finish up, lakini inaendelea zaidi kwenye platform yetu ambayo ni professional networking platform.